Zakaria Barasa, mimi ni mkaaji wa Bungoma na siku ya leo tuko hapa katika uwanja wa Red Cross kufanya ile kinaitwa public participation. Na sababu gani tunafanya hii public participation? Tuna uwanja ya ndege ambayo imekuwa katika kaunti ya Bungoma ambayo ilitengewa kuanzia 1924, ambapo serikali ilikuwa inataka ibadilishe ifanye smart city na pia ifanye affordable housing. Lakini sisi kama watu ya Bungoma tunasema serikali haijafanya public participation, haijatuconsult. Mimi katika tarehe 7 nimeenda katika mahakama High Court ya Bungoma na tukapata oda ambayo inazuia serikali isifanye lolote katika ile shamba. Lakini serikali iliamua kukaidi ile amri ya koti ya mahakama ambayo ilisimamisha na ikasema kuwa wasiendelee chochote mpaka wakati kesi itasikizwa. Tarehe 7 serikali ya Bungoma imetoa ilani ikisema kuwa leo hii tutakuwa na public participation hapa katika Red Cross Kanduyi. Na hii public participation inahusisha wakaaji wa Bungoma wote ambao watakuwa affected na haya mambo ya affordable housing na smart city. Sisi kama wakaaji tulikuwa tumekuja leo kupinga tukisema hatutaki wajenge katika ile uwanja ya ndege mambo ya smart city. Lakini kitu imetushangaza leo hii baada ya wakaaji wote kuacha wakati yao kukuja kufika hapa, wale watu wamekutana nao ni polisi, lakini county commissioner ambaye alitakana kusimamia hajaonekana.
Wametoroka, wametoroka.
Gavana wa Bungoma ambaye alitakana kusimamia hawajaonekana. Watu wote wa serikali ambao walikuwa wanatakana wasimamie hawajaonekana. Sasa kwa kauli moja, sisi watu ya Bungoma tumesema hatutakubali uwanja wa ndege ubadilishwe kwa mambo ya smart city ambayo inataka ichukuliwe na mabenyenye, na pia hatutakubali uwanja wa ndege ufanyiwe affordable housing.
Wanajua wenye wanafanya, wanatuibia, wanatuibia.
Sababu gani tunasema hivi? Tuna uwanja wa ekari 32 huko katika Msukoma, tumepea serikali inajenga affordable housing. Na kwa hiyo uwanja haijajenga hata eka 2 peke yake, bado wako na eka 30. Sasa tunajiuliza kwa nini waache eka 30 kule waache waanze kujenga kwa uwanja mwingine? Lakini ile kitu tunajua, tuna watu wakubwa katika serikali, wale watu wana ushawishi mkubwa kutoka kaunti ya Bungoma na wengine kutoka nje ya kaunti ya Bungoma, ndio wana nia ya kuchukua uwanja wa ndege ili watengeneze affordable housing, na upande wa mbele hao wanataka kujenga smart city, ile shopping mall yao ambayo haitakuwa na manufaa yote kwa watu ya Bungoma.
Hao ndo wanafanya tunavaa hivi yao yao, ni ukweli.
Sisi watu ya Bungoma hatuhitaji smart city. Ile kitu nataka serikali ijenge factories. Serikali ifanye ipewe watu ajira ili watu wenyewe wapate pesa yao wajenge city zao. Ukienda katika Nairobi tuko na city, hakuna smart city ile serikali imejenga. Ukienda Kisumu hakuna smart city ile serikali imejenga. Hata ukienda Eldoret hakuna smart city.
Wasilete kierere huku.
Tunajiuliza nia gani serikali iko nayo katika hili shamba ambalo ni shamba ekari 50.
Mwanzo kabisa ningependa kushukuru Mheshimiwa Zakaria Barasa kwa sababu kati ya viongozi wetu wa Bungoma ni Mheshimiwa Zakaria Barasa tu ndio naona akitetea mwananchi wa kawaida. Wa viongozi wetu hapa katika Bungoma, wengi wao kazi yao wana matumbo yasiyoshiba, kazi yao ni kuyajaza matumbo yao tu, hawajali mwananchi wa kawaida. Wao wanajipigania wenyewe tu na familia zao. Ningependa kusema ya kwamba asante Mheshimiwa Zakaria na wananchi wote, ningependa kuwashukuru kwa ajili ya kutoka kwa nambari kubwa kuja kwa ajili ya participation yetu hapa. Mimi kama mwananchi wa Bungoma, mimi kama mkaaji wa kiwanja ndege, nasema ya kwamba hatukubali serikali tuimbosie projects ambazo hatuelewi, projects ambazo hatujahusishwa kamwe kama wananchi wa kawaida. Mtu anakuja kujenga hapo smart mall, smart mall haiwezi msaidia mwananchi wa kawaida. Sisi tunataka viongozi wetu wasituambie hata maneno ya Luhya unit, watuambie maneno ya Luhya development.